Nikukaribishe tena katika Usiku Mzuri sehemu ya 23. Unaungana nami Testa Mahami ndani ya Bongo Fresh TV. Tumeona wazi kisa hiki cha kusikitisha chenye majonzi makubwa sana. Maisha ya Daudi ambayo tumeyaona yameingia ukakasi. Mapenzi ya Tausi Nguvu Kazi pamoja na Daudi tunaona ni kama amefika tamati. Mwanzo alikuwa anaonekana yakienda vizuri, yakikua, yakimea, ionekana kama ni mche ambao unapendeza mololo kweli kweli. Mapenzi ambayo kila mtu alikuwa akiangalia yanatamanisha, mapenzi ambayo kila mtu alikuwa akiyaona yanafurahisha, mapenzi yao yalikuwa yanavutia, mapenzi yao ni kila mmoja alikuwa anatamani, kila mmoja alikuwa na mapenzi ya dhati kwa mwenzie. Walidumu kwenye matatizo yote, walikuwa pamoja, lakini hatimaye wanapoingia mjini wanakutana na changamoto nyingi sana, na changamoto hizi zinaonekana kuwazidia. Hata sasa tuendelee kwenye kisa chetu, tunaona wazi kwamba Daudi alikuwa ameruhusiwa, alikuwa ameachwa huru mahakamani pale Kisutu, jambo ambalo lilikuwa limezua mjadala kwelikweli. Washtaki wake akiwepo Baba Tausi pamoja na familia yake yote kwa ujumla walikuwa wanastaajabu kuona kile kilichotokea. Nafikiri na wote waliokuwa wanahudhuria mahakamani pale hawakuamini jambo lile lililotokea kwamba Daudi ameachiwa huru. Na si kwa kila mtu tu aliyekuja pale, ila hata kwa Daudi mwenyewe alistaajabu kuona, kwa sababu kesi ile ilikuwa na ushahidi ambao unaonekana wazi unaenda kumfunga zaidi ya miaka 30, angefungwa hata maisha, maana kesi yake ilikuwa ni nzito sana. Lakini ndio hivyo, hata sasa inafika mahali tunaamini, kwa sababu ndivyo hakimu aliyotoa. Tunaamini kwamba Daudi ameachiwa huru. Kwake yeye ilikuwa ni furaha kubwa sana, pamoja na mama yake walifurahi sana, walifurahi mno kwa kiwango kisichokuwa kifani. Kwa habari ambayo haielezeki, Daudi alilia mno kwa machozi. Mama yake akamwambia, mwanangu, ise, mimi nilikuwa nastaajabu tu kusikia hichi kinachoendelea, hata sielewi chochote mwanangu. Nimekukosa takribani miezi 4, takribani miezi 5 hivi. Ninakutafuta mwanangu, uko wapi? Lakini kwa dhati nimepata taarifa zako kwamba uko jela, nikakufuatilia. Nilishtuka mno kusikia habari ya kwamba umeua. Mwanangu, sisemi sana, sisemi chochote kwa sasa, ila namshukuru Mungu kuona umeachiliwa. Ilikuwa ni shangwe kweli kweli, wakakumbatiana na mama yake, na alikuwa sasa wametoka eneo la mahakamani, walikuwa wamesogea barabarani, walikuwa wamefika kwenye kituo fulani hivi, na bila shaka kwamba walikuwa wanatafakari kwamba wapande gari, na mama alionekana hana hela. Mwanawe Daudi akamuuliza, sasa mama, nitakuelezea yote ambayo yanatokea, najua una hamu sana ya kujua vyote vilivyotokea. Tunaelekea wapi mama yangu? Akamwambia, mwanangu, tunarudi kwetu Mlamleni. Unaenda kwangu Mlamleni. Msikilizaji, Mlamleni ni kijiji ambacho kiko Mkuranga katika kata ya Tambani. Ni kijiji kimojawapo ambapo kipo kwenye kata ya Tambani katika wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, ambapo unajua Mkuranga haiko mbali sana na Dar es Salaam, na hata hii Mlamleni haiko mbali sana na Dar es Salaam. Nauli yake ni kama buku tu. Of course hata kwa mguu mtu anasogea mpaka Mbagala pale rangi tatu kwenda mjini, sio mbali sana hivyo. Basi mama akamwambia, mwanangu, tunaenda Mlamleni kwangu, unaenda kukaa huko kwa sasa hivi. Najua kwamba ulikuwa umepanga Mwananyamala, lakini nilisikia tena upo Kigamboni, Lakini kwa sasa tunaelekea nyumbani. Basi akamwambia hamna shida mamangu. Wakati wako pale wanatafakari, lakini mama akasema, lakini sasa tuko hapa kituoni, mimi hela yoyote sina mwanangu, wewe una senti yoyote? Daudi akasema, da, hiyo senti niitoe wapi mamangu, nimetoka polisi. Basi sasa tunafanyaje? Hebu kwanza tuangalie mazingira. Lakini ghafla binivu, kuna gari ndogo inasogea pale, ilikuwa ni gari nyeusi. Imesogea kituoni pale na ikapaki pembeni. Ile gari ilipopaki pembeni, ilisogea karibu yao na hawakuwa na muda nao. Gari ilikaa pale kwa muda tu mwingi, ikawa inapiga honi, ikawa inapiga honi kwa muda mwingi, lakini hatimaye akasogea mtu mmoja pale kwenye ile gari, na yule mtu mmoja alionekana akiongea na mtu ambaye aliyoko ndani ya gari, hakuonekana hasa ni nani. Na baada ya kuongea naye yule mtu ambaye alikuwa ni kijana tu, tena alikuwa ni kijana wa kike, binti tu, akaenda kumuita Tausi na mama yake. Akamwambia, wewe kaka unaitwa na pale kwenye ile nani gari. Mimi utakuwa umekosea, hamna na kuhitaji wewe pamoja na mamako. Basi Daudi akastaajabu kuona ni nani ambaye anaweza akaniita. Alisita na mamake akamwangalia, mwanangu nani? Akamwambia hebu subiri kwanza nimuone. Aliposogea pale akamuona ni hakimu Tausi Machozi, yule hakimu ambaye anajulikana kwa Tausi Machozi. Akamwambia, wewe Daudi, hujafika bado nyumbani? Akamwambia, ndo nipo hapa kwenye mpango, ninaelekea nyumbani. Akamuuliza, una nauli? Akasema nauli sina. Sasa unakaaje kituoni nauli una? Basi mchukue mamako tuondoke. Basi Daudi bila kuuliza kwamba wanaelekea wapi, wakaingia ndani ya gari, na hata Tausi hakuwauliza kwamba mnaelekea wapi. Moja kwa moja gari lilienda na wao wakatulia tuli. Lakini kwa ndani mama yake mama Daudi alijaribu kumuuliza Tausi nani, kumuuliza mwanae Daudi, anatupeleka wapi? Daudi akamwambia tulia tuone. Lakini gari ile ilienda likatua kwenye maeneo ya Kinondoni, ni mahali ambapo wanaishi kwenye nyumba ya Tausi ya Machozi, nyumba ya hakimu huyu. Ienda ikafika pale, Tausi akamwambia jamani, shukeni, nilikuwa najua mlikuwa mnaelekea kwenu, lakini samahanini sana, na ninaomba mfike nyumbani leo, kesho mtaenda kwenu, kwa sababu najua mjajipanga kwenda nyumbani sasa hivi na mmekutana na matatizo haya na mama akastaajabu. Basi ikabidi apige hata goti, akampigia nani hakimu, mwanangu asante sana, asante sana, lakini mwanangu, kwa nini haya yote unayafanya? Binti yule akamwangalia mama akatabasamu, akamwambia nimefanya nini mama? Hapana, naona kitu cha ajabu sana. Daudi alimwangalia Tausi akamwambia ni kweli mama, hakimu huyu amefanya vitu vya ajabu sana, naamini hata kutoka kwangu ni yeye, kwa sababu haikuwezekana kabisa na sio rahisi mimi kutoka kwenye kesi ile. Basi Tausi akamwambia hebu tuache kuzungumza nje, tuingieni ndani tafadhali. Akawakaribisha ndani, wakaketi ndani, akawapeleka, akamwambia sasa mama, ninaomba uingie ndani ukaoge tafadhali. Akamwelekeza chumba cha kubadilishia nguo, na ndani ya chumba hicho hicho pia palikuwa kuna bafu. Akamwelekeza kwamba unatakiwa uingie humo bafuni uoge, alafu zeni utakuja mezani tuzungumze mengi. Basi wakati huo Tausi akamfuata Daudi akamwambia, Daudi, pole sana kwa matatizo, lakini tuko nyumbani hapa, usinione kama mheshimiwa hakimu, naomba unione tu kama Tausi, binti wa kawaida sana, kama ni mabinti wengine tu ambao unakutana nao barabarani, lakini pia unaweza ukaniona kama Tausi wako tu yule Tausi nguvu kazi. Habari za mheshimiwa naomba utupe kule. Sawa sawa Daudi? Akamwambia sawa. Daudi akamwambia lakini nataka nifahamu ni wewe uliyenitoa? Akamwambia mimi sijakutoa, imekutoa sheria.
Sheria ndio iliyokutoa. Daudi akasema sio kweli, sheria ilikuwa inanipoteza. Akamwambia sheria ni kwamba ni kweli wewe umeua? Daudi akasema hapana. Sasa kwa nini unasema sheria inakupoteza? Sheria haimhukumu mtu makosa yasiyo sahihi. Daudi akasema lakini ninajua haya yote yasingeweza kusimama mtu yote isipokuwa ni wewe. Niambie kwa nini umeyafanya haya na umeyafanyaje haya kwa mtu usiyemjua? Tausi akamwambia kweni, mbona una maswali mengi? Nikikuuliza swali langu na mimi utanijibu? Tausi Daudi akafikiria akamwambia niulize. Akamwambia je, bado Tausi nguvu kazi yupo ndani ya moyo wako? Swali ambalo lilimfanya nyamaze tuli kwa muda. Tutaendelea katika sehemu ya 24.